Wengi wamekuwa sasa hivi wakipungua sana kwenye kugombea, lakini sio tu kwenye kugombea nafasi mbalimbali, lakini pia hata ushiriki wao kwenye kampeni. Kwenye mikutano ya kampeni pia wamepungua, kwa sababu anapoenda kwenye mkutano anaambiwa mbona yule mgombea ni chakula yake, mbona huyu hivi, mbona huyu hivi. Kwa hiyo hayo masuala yamekuwa yakichafua jamii kiasi ambacho sasa wanawake wamekuwa waoga, wanarudi nyuma, hawawezi kujitokeza kindakindaki kwenda kugombea. Mheshimiwa Spika, nataka nizungumzie kwamba kwa nini tunasema hii sheria iwekwe na itiliwe mkazo, iwe sheria kamili. Ni kwa sababu tumeona hata ndani ya bunge hili wanawake wengi wananyanyasika humu ndani. Lakini pia nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga. Unaweza kupita tu sehemu kwenye jimbo fulani ukatembea tu hivi unavuta hewa ya Mwenyezi Mungu tayari. Asubuhi unababatiziwa maneno, asubuhi umejaziwa vitu, kesho yake umejaziwa vitu. Sasa hii sio sawa. Lazima tuweke sheria madhubuti ambayo itadhibiti hivyo vitu. Na Mheshimiwa Spika, mfano mwingine tunao humu ndani, wako wenzetu humu ndani ambao ni wabunge wenzetu, wameingia humu kutokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini wamekuwa wakinyanyaswa na kupewa majina yasiyokuwa na haki katika haki za binadamu. Mtu unaitwa COVID-19. Ukijua ule ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa hatari, na aliyetaja hilo jina na kueleza mpaka kwenye vyombo vya habari yuko tu mtaani anaendelea kutembea huko, hakuna chochote anafanya. Kwa hiyo kama tuna nia thabiti ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, ni vizuri tukahakikisha kwamba, mbona
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi Ngonyani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Nusrat Hanje.
mnanivuruga nyinyi?
Mheshimiwa Spika, nataka tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba pamoja na yote bado tuko imara sana.
Sasa nilikuwa na tafakari hapa kama aliye imara ni nyinyi ama kuna mtu mwingine ambaye yuko imara. Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, unapokea taarifa hiyo?
Asante sana Mheshimiwa Spika. Huyu aliyenipa taarifa aliwahi kuwekwa ndani kwa muda usiojulikana, kwa muda mrefu amekaa magereza huyo Nusrat. Lakini pia Agnesta na yeye amepata mateso, Esther Matiko. Wote hawa ni watu ambao ni viongozi wazuri, wanataka kuvunja ile image ya wanawake kufanya kazi na kuweza kuongoza katika nchi hii ya Tanzania. Sasa tunataka tuwaambie kwamba wanawake tuko imara na tutasimama ipasavyo kuhakikisha kwamba tunasimama bila kuteteleka, tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba tutagombea nafasi mbalimbali, hatutarudi nyuma na hatutarudishwa nyuma eti kwa sababu ya hoja ya vitisho na mambo mengine kadha wa kadha. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa kuhusu uanzishwaji wa dawati la kijinsia. Mimi nipongeze sana huu mpango kwa sababu utasaidia kupunguza changamoto zinazojitokeza wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba nipongeze sana namna ambavyo wenzetu wameona huu umuhimu wa kuweka swala hilo la dawati la kijinsia. Lakini pia kwenye swala la sheria ya uteuzi, tunaomba sasa kwenye hii sheria ya uteuzi vyama vyote viitungwe sheria mahususi ya kuwafanya vyama vyote waweze kuzingatia uteuzi wa kijinsia kwa maana ya balance gender, kwamba wanawake na wanaume uteuzi wao uweze kuwa na uwiano ambao utakuwa ni uwiano mzuri. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nilitaka niliseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, tunao hapa masinia wetu ambao wamepita katika mchakato wa ukatili na wa kijinsia. Wako akina dada Jenista hawa. Kufika hapo sio kazi ndogo. Wamekutana na mambo ya up and down kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe akina Injinia Manyanya wako humu, sio kwamba wako humu kipolepole. Wamekutana na hivyo Vitu nataja baadhi tu. Mheshimiwa Agnes Okololo wamepitia vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe hali kadhalika Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mheshimiwa Anna Kilango Malecela ametoa ushuhuda hapa jana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunaweka sheria ambayo itasimama imara kuhakikisha kwamba ukatili wa kijinsia. Na Mheshimiwa Spika, nikwambie kitu. In case kama wakakamatwa watu wawili watatu wanaonyanyasa kupitia mitandao, wanaonyanyasa kwa matusi ya hadharani, lakini pia wakikamatwa na wakapewa adhabu wanayostahili, huu unyanyasaji utapungua kwa hali ya juu. Lakini tusisahau kwamba inawezekana kabisa mgombea akawa na wapambe wake huko nyuma, akawa na watuma, ndio wanaenda kukutengeneza kikatuni, ndio wanaenda kukutukana matusi asubuhi, mchana na jioni, ndio wanafanya hicho kila kitu. Mimi naomba itakapobainika hawa ni wapambe wa fulani, lakini pia ikibainika kwamba mgombea fulani ndio anafanya hiyo kazi, nao hao mgombea aondolewe kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini wapambe wake wapate adhabu ikiwa pamoja na kifungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilitaka tu niseme kwamba wapo akina Munde hao wamepitia mambo makubwa.
Mheshimiwa Msongozi.
Bupe Mwakang'ata huyu hapa amepata shida kweli kweli, ananisimulia kila siku mpaka anatoa mchozi. Amekutana na mambo mazito ya kukata na shoka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Mungu akujalie kila laheri, lakini pia usinisahau katika ufalme wako Mheshimiwa Spika kama nilivyoomba. Asante sana na Mungu akubariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.